Siku ya leo ukiangalia kwenye runinga zetu katika nchi ya Kenya, unaweza elewa ya kwamba watu wamepotoshwa kwa sababu wanataka Mungu, na sasa kwa sababu wanatafuta Mungu na wanataka kuona mambo yakifanyika katika maisha yao, so wameingia katika udanganyifu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Na labda mambo yale walikuwa wanataka wayaweze kuyaona katika maisha yao kuliko wayapate, wengi wamepoteza sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mumeona kunakuwa na kuuza maji, kunakuwa na kuuza kwa kifagio. Na ninakumbuka wakati nilikuwa kijana mdogo, kuna wakati tuliambiwa ya kwamba kuna mtu amekuja kule kwetu nyumbani, na tukaambiwa ya kwamba alikuwa amesaliwa sijui na meno 32, na mtu huyo alisanya kijiji yote na wagonjwa, watu waliokuwa na shida, lakini kile hawakujua ni ya kwamba mtu huyu bado hana zile nguvu ambazo ni za kuwasaidia katika tabu zao. Walienda wakitarajia yeye awasaidie na aweze kufanya miujiza katika maisha yao, lakini hata kama walitoka mbali, Jumapili hiyo hata makanisa yakafungwa, watu walirejea nyumbani vile walivyoingia katika huo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu tunaposoma neno la Bwana tunaelewa ya kwamba Mungu ni mzuri na ni mwema. Amekubali kuachilia vipawa za kutusaidia kama waumini katika tabu zetu na katika shida zetu, ya kwamba vipawa zile ambazo ni za Roho Mtakatifu Bwana anasiachilia kwetu ili sije kuwa msaada katika mahitaji ya waumini. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa ninasema ya kwamba kuna vipawa ambazo huwa ninasigawanya mara tatu. Huwa ninasema ya kwamba kuna vipawa ambazo ziko katika Warumi 12 kuanzia 1 kuteremuka chini hapo 6, ambazo ni neema na ni gift ambazo ama ni neema ile tunaweza kusema ya kwamba mtu alisaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtu amesaliwa na hicho kipawa, unapata ya kwamba anaweza kufanya mambo kwa uwepesi kwa sababu Mungu aliwaachilia hiyo neema. Pia kuna zile vipawa ambazo ziko katika kitabu cha Waefeso 4:11 ambazo ni siri, ambazo ni vipawa tano. Siri ambazo kuna mwalimu, kuna mchungaji, kuna mwinjilisti, kuna nabii na kuna mtume. Bwana Yesu asifiwe. Nazo hizo vipawa huwa zimewachiliwa katika kanisa ili siimalishe mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wawekwe vizuri ili waweze kufika mbinguni. Lakini unapotazama na mtazamo wa vipawa hizi ambazo ni za Roho Mtakatifu, vipawa hizi zimeachiliwa kwetu, ukiziangalia zinadiri na mahitaji yetu, zinadiri na shida zetu. Kwa hivyo ndiposa kila mmoja wetu aliye hapa siku ya leo katika kongamano hii anahitajika na kuwa na shauku ya kutamani hizi vipawa za Roho Mtakatifu ili awe simsaidie yeye katika maisha yake na pia siweze kusaidia wengine, kwa sababu Mungu atakuwa amewachilia kipawa hicho kwa manufaa yako na pia hata kwa manufaa ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme ya kwamba mimi ambaye nimesimama hapa kwa muda wa miaka mingi nimekuwa nikitafuta vipawa hizi vya Roho Mtakatifu. Na niseme tu vizuri ya kwamba nilitamani sana kupata kipawa cha kuomba na lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme kama mtu wa kawaida aliye na shauku, kipawa hicho nilikitafuta sana kiwango ya kwamba nilifika mahali nikaona kama haitawezekana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaombewa, nikafunga, nikakitafuta, na ikafika mahali nikaona kana kwamba vitu vya Mungu ni kama kuvipata wakati mwingine vinakuwa sio rahisi. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu siku moja katika ibada ya maombi ya asubuhi Mungu alisikia maombi yangu. Na pole sana niseme ya kwamba, na ninatia mtu moyo, kuna watu niliona wakiokoka, wanaombewa, wanapokea vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine nimeona wamepatizwa tukiwa na wao na wanajazwa, wanaongea na lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu Mungu aliwachilia vipawa hivyo vile aliona wanahitaji ama kwa mapenzi yake. Na wacha nikwambie, haujawahi ona umeokoka kwa muda mrefu na mtu ameokoka na amejazwa na lugha. Ushuhuda ile anatoaga hapo Bwana Yesu asifiwe. Anatoa ushuhuda hata ya kushusha sana. Sio lazima hata kukaa sana, Mungu anaweza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu kwa mapenzi yake huwa anapanga na kuja na kutufikia. Kile inahitajika ni mtu kuwa na shauku na mtu kuwa na kiu na hizi vipawa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikiachiliwa katika kanisa la Bwana, utapata ya kwamba shida nyingi na matatizo mengi yaliyoko ndani ya nyumba ya Bwana yatatatuliwa kwa urahisi, bila watu kwenda kutafuta msaada kule nje kwa manabii wa uongo, bila watu kwenda kule nje na kuanza kuingia hata kwa nyumba waombewe, watafutiwe msaada. Bwana Yesu asifiwe, kwa miungu ya kigeni, kwa sababu watu wa Bwana wameelewa nafasi zao na wamekuwa na shauku ya hizo vipawa. Kwa hivyo zinapokuja ndani yao zinayeyusha shida katika shida za watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiingia kanisani wakiwa wagonjwa wanapona. Kwa hivyo mambo yale yatakuwa yanatendeka katika nyumba ya Bwana, watu hawataona haja ya kwenda kule nje. Na ndiposa tukaongozwa na wazazi wetu katika dhimu hii, tutamani hizi vipawa, kwa sababu sikiingia sitaleta mabadiliko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yatatatuliwa kwa urahisi bila kung'ang'ana kwa sababu ya vipawa za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yamekuwa milima mbele ya watu, lakini kupitia hizi vipawa yatayeyushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo watu wametafuta kwa muda mrefu, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zikishuka, kutakuwa na njia ile Mungu atawaelekeza wafike mahali ambapo Mungu anahitajika waweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ninakuhimiza ukiwa hapa siku ya leo, nikiwa pamoja na wewe, tutamani hizo vipawa za Roho Mtakatifu, kwa sababu zikiachiliwa kwetu, maisha ya watu lazima itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na vipawa za Roho Mtakatifu, hata wale ninaowahudumia maisha yao lazima yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu hicho cha Bwana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 tunapoendelea katika jina la Yesu. Tutamani hizo vipawa kwa sababu watu wengi wamefarakana na mafundisho ya uongo wakitafuta kusaidika katika maisha, wengine wakitafuta uponyaji. Lakini sasa katika kongamano hili tunaelewa ya kwamba zile nguvu Mungu amewachilia kwetu ni zinatosha yale mambo ambayo tuliyo nayo katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 12. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama sitaki mkose kufahamu. Kwa hivyo Paul wakati anaandikia Wakorintho anaonesha ya kwamba kuna watu bado hawajafahamu. Bwana Yesu asifiwe. So alitaka sana kuwafafanulia, na ndiposa anasema ya kwamba basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Alitaka waweze kuelewa, kwa sababu kanisa la Wakorintho lilikuwa limetajirishwa sana na wingi wa vipawa. So alitaka waweze kuelewa. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa na kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hivyo katika kanisa hili la Wakorintho, Biblia inasema Paulo akiandika anawaambia ya kwamba mlichukuliwa kufuata sanamu zilizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hivyo walifuata mafundisho mengine na wakafuata labda nguvu zingine ambazo hasingeweza kuwasaidia. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye kwa Roho wa Mungu, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Niendelee na kusema ya kwamba kitu cha kwanza tunaona pale Roho wa Bwana huwa anawaachilia neno la hekima. Na niseme neno la hekima, kipawa hicho kikishuka katika kanisa kitatusaidia sana, kwa sababu Katika uongozi ama wale ambao Mungu ameaminia kuliongoza kanisa, wakiwa na neno hili la hekima ama wawe na hii hekima kama ile tunaona ilikuwa na mtu ambaye anaitwa Sulaimani. Si mnakumbuka Sulaimani alipoletewa watoto mtoto yule alikuwa amekufa, aliweza kujudge right. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Alikuwa Mungu amempatia kipawa cha hekima ya kwamba hata kama wale wanawake wangerete watoto wao, mmoja amekufa na mwingine hajakufa, angekuwa na hekima ya kujua jambo hili nimeloliletewa, ninaweza kukata kesi kwa njia gani ili nisiumishe mwenye mtoto, na pia ambaye alikufa ameua mtoto wake aweze kupata haki yake. Kile kilihitajika pale ilihitajika hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa kanisani tukiwa vile pia tumeambiwa tukiwa na watu wamejawa na hekima, ni katika leadership, iwe ni katika washirika, kuna mambo hatutang'ang'ana na yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akikosa hiki kipawa, labda awe nabii kama vile tumeambiwa, na awe kiongozi. Unajua hata hii mjengo kuna watu wananiambia hii mjengo, hakuna haja ya mjengo, sisi tunafikiria vile tutafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tunafikiria vile tunafika mbinguni, lakini kipawa chake Bwana Yesu asifiwe, yeye anaonaga mambo yote ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So mambo kama hii, hata ukikuja kumwambia hii dirisha vile inahitajika ifanyike, unaona hashiki. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kwamba yeye ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa hizi ukisiangalia, kila mtu kuna neema ile Mungu amempatia, na mtu akielewa neema ile Mungu amempatia, asimame kwa hiyo neema na hiyo karama, Bwana Yesu asifiwe, atabadilisha dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiona ya kwamba kuna vipawa vilivyo na utukufu kuliko vile vingine, mtu anaweza kosa kutoshereka kwa nafasi ile Mungu amempatia, afuatane na nafasi zingine ambayo sio kile Mungu ameweka ndani yake. Ndiposa unapata kuna kung'ang'ana kwingi katika huduma, ndiposa unapata kuna kung'ang'ana kwingi katika maisha, kwa sababu watu wanaona kipawa kile kilicho na utukufu kama hicho ndiyo kizuri, wanakosa kufuatilia kile Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. So tunapotamani vipawa za Roho Mtakatifu na tunapoomba kipawa kama hichi cha hekima, Mungu akikupatia kipawa, simama kwa nafasi yako. Hakuna kipawa kikubwa kuliko kile kingine. Biblia inasema ya kwamba tunafananishwa na mwili. Hakuna kiungo tunaweza kusema ni cha maana kuliko kile kingine. Kiungo chochote tulicho nacho katika mwili ni cha maana. Macho itanisaidia kuona mahali ninaenda, nayo miguu itachangia kuniongoza kutembea nifike mahali ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nayo mikono itanisaidia kubeba. Kwa hivyo kila kipawa kama hiki tunaona cha hekima, Mungu akikupatia hicho kipawa, kifanyishe kazi kwa upendo bila kudunisha vipawa zilizo dhaifu ama zile zinaonekana kama ni kidogo zimejificha sana, lakini usimame kwa hiyo nafasi na ufanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kuwa na kipawa kama hiki cha hekima. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa, kwa sababu wewe unaweza sema mambo vile yanahitajika yaende na yanaenda vizuri, umekuwa mkubwa kuliko kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unatumika kukanyaga wale wengine. Kipawa chochote tutakachokipata, mtu akielewa na asimame na akichochee na amwamini Mungu, kitakuwa cha baraka na kitakuwa cha faida. Wakati mmoja nimekuwa na ushirika hapa kanisani, na ushirika huo ulikuwa na watu watatu. Na siku moja wakati nilikuwa nikiendelea kuhubiri, sijui nini washirika wangu hao walikuwa wamefika siku hiyo wawili, sijui nini iliendelea. Mmoja akatoka nje na ninahubiri, nikikakaa nikiendelea kuhubiri na nimetoa jasho, Bwana atatembea, Bwana atatembea. Mwingine na yeye akatoka nje, nikabaki peke yangu. Sijawahi ona kitu baya kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninasema Mungu atatembea na atakuja, na washirika wale wangu wote wame. Na ndiposa sichekelei watumishi wale wana washirika wachache.
Mimi ninawatia moyo, na tukiwa na kipawa cha imani tutabadilisha hata hii huduma katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mikutano yetu itakuwa inajaa huko mpaka overflow kwa sababu tuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wakatoka wote wawili. Sasa hata mimi nilikaa pale nikashindwa, na shetani mbaya, na ashindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So nikashindwa nitafanya nini? Na ilikuwa ngumu. Sijui kama ni simu, hata sikutaka kujua. Waliporudi hata mimi nikajiuliza, nyinyi hamkuona ni nyinyi ninahubiria? Si hizo simu mungegojea? Jameni, munitie moyo. So mimi nikaomba na nikamaliza mkutano. Wakati nilienda kuomba sana, kwa sababu nina moyo wa kutaka kuona mambo yakifanikiwa na yakiendelea. So nilipoomba, Mungu alinisaidia jambo moja: tumia kile ambacho nimekupatia na kazi itakuwa rahisi. Na tangia siku hiyo mabadiliko yamezidi kuja katika mabadiliko, kwa sababu nimeelewa siri. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama katika nafasi ile Mungu amenipatia, kusimama katika kipawa chako. Ukielewa kipawa kile Mungu amekupatia, Bwana Yesu asifiwe, kiombee na usidunishe vipawa zile zingine. Bwana Yesu asifiwe. Siheshimu, na hicho kipawa chako kitafanya uende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu unasaidia mambo inaenda vizuri, wewe ndio unakuwa boss. Wewe nyenyekea, kubali kukaa tu hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara si ni Mungu atapatiana. Bwana Yesu asifiwe. So kipawa chochote utakachokipata, kama upewe kama hiyo kipawa cha hekima, kama Suleiman, ya kwamba unaweza ona hii vile mambo yanaenda, unasema hivi ndivyo inahitajika, na unaona njia yako ndiyo imefaulu, unanyenyekea na unampatia Mungu tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jameni, wako wapi watu wale wanataka kufurahia vipawa zile Mungu amewapatia? Maana tukipokea vipawa tunataka sasa hata kanisani hatuwezi kuonekana. Tunataka hata tukoze ndio hata pastor na wengine wajue wakati siko ndio mambo huwa yanaenda vizuri. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. So hekima nimesema ni kama hiyo ya Suleiman, ambayo na ingine ni word of knowledge. Word of knowledge ni kipawa kama kile mnaona Yesu alipata mama Msamaria pale kisimani. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopata yule mama pale kisimani, alimwambia ya kwamba enda uniletee mume wake. Akasema mimi sina mume. Yesu akamwambia umesema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Umesema ukweli kwa sababu hata yule uliye naye sio wako na ni mume wa tano. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alikuwa na neno hili la maarifa na akaelewa mwanamke huyu ambaye alikuwa ni Msamaria na akaelewa hali yake. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa na kipawa kama hiyo, mtu anajua shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla haujamwambia, anaelewa status zako kabla. Na hicho kipawa kimeshawahi kunihudumia siku moja katika maisha yangu, wakati nilikuwa nimefika mwisho wa maisha, na mtu mmoja katika ibada akakuja akasema ya kwamba kuna kijana hapa na atakuja kufanya harusi. Na huyo kijana ambaye atakuja kufanya harusi, Mungu anasema atamkumbuka. Na wakati huo hiyo maarifa ilikuwa linatolewa, alikuwa amemaliza kuhubiri na ameweka microphone chini, akasema kuna kitu Mungu anataka kusema. Akachukua microphone tena akasema nasikia kuna mtu hapa atakuja kufanya harusi na Mungu ameona kilio chake na Mungu atamkumbuka. Mahali nilikuwa nikasikia nguvu nyingi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu hawakujua ni mimi, nilihudumiwa na nikaelewa kumbe kuna vipawa Mungu huachilia zinatusaidia kujua shida zetu bila kabla hujaambia mtu, na Mungu anakuambia kule anataka ukapate kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ninaomba hata siku ya leo tuendelee kutamani kipawa hicho kwa sababu ni cha faida. Bwana Yesu asifiwe. Kikija hapa kanisani hatutaomba maombi ya kutafutiria, tutakuwa tunaomba tukirenga. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kimefinyilia watu wa Mungu. Kwa sababu baada ya mama Msamaria kuambiwa mambo yake, si mnaona kijiji nzima iliokoka. Ukisoma katika Yohana 4, kijiji mzima waliokoka na wakakuja wakaona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So alitumika. Bwana Yesu asifiwe.
Kuhubiri. Na alitumika kuhubiri aje? Kwa sababu ya neno ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vipawa zile tutapokea katika kongamano hili, hata kung'ang'ana katika huduma zetu kufike mwisho katika jina la Yesu. Hata kutafuta washirika, tunauliza watatoka wapi wa kujaza hilo? Bwana Yesu asifiwe. Watajaa, watatoka wapi? Kwa sababu ya neema Mungu atawaachilia na hizo vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza inafanyika peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata mwingine aliniambia, jameni, watu wataokoka kwa hii kanisa yetu hata tushindwe kwenye tutawaweka. Kila Jumapili tunapata watu wamejiunga na sisi. Watu wamekuja wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu akikubali kuachilia vipawa kwetu kama hiyo, Bwana Yesu asifiwe, hatutang'ang'ana kushindwa watu watatoka hapa, watu wa kukaa hapa. Vipawa hivyo tu Mungu kwa sababu anaenda kusiachilia, sitafanya miujiza na sitafanya kazi zetu zikapate kuwa rahisi. Tutamani hiyo kipawa katika jina la Yesu. Tutamani hizo vipawa katika jina la Yesu. Mimi ninaomba Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sio vipawa hizo tusipokee, tusitumie kwa kujifaidi sisi, tusitumie kwa faida ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio tupokee vipawa tena tuanze kusema hata pasta hanionagi, nafaa kuwa na bodyguard sasa, anafaa kunipangia watu 25 wawe wananiombea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutusumbua. Wewe ni Mungu amekupatia kipawa. Nyenyekea. Mimi na ile yangu niko nayo na wewe yako. Tukifanya kazi kwa pamoja, na ndiposa ukiona hata hiyo tunapoona kuhusu vipawa, Paul ananena kuhusu upendo. Kwa sababu anataka kuonesha ili hizi vipawa sifanye kazi kwa pamoja, panahitajika upendo na ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Ulicho nacho na nilicho nacho tusongeshe injili mbele. Malipo ni kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa kingine ambacho tumeona pale ni kipawa cha imani katika hiyo Wakorintho, kipawa cha imani. Na ndiposa Biblia inasema katika Marko 11:22 ya kwamba imani itaondoa milima. Unajua kuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nimekuwa na mchungaji rafiki yangu, na huyo mchungaji rafiki yangu akakuja kwangu tukatengeneza gari yake kwa muda mrefu, mara inakuja ni shock. Mpaka sasa hiyo akaniambia hata bibi yake kuingia kwa hii gari sasa. Unajua sasa gari ikiharibika sana, hata mke anaona kwenda kanisa na hii gari ni kumsumbua. So anaweza kujipea shughuli, wewe uendage, atakuja baadaye. Juu gari imekuwa matatizo, mara mlango, mara kesho ni mipira, mara kesho imetoka bonnet. Yaani ni gari inakaa vile inataka. Akaniambia hii gari imenisumbua siku nyingi, na sasa hii kitu nimeambiwa ninunue, sitanunulia hii gari kitu ingine. Akaniambia si wewe unaamini Mungu anafanya? Nakamwambia Mungu ninajua anafanya kabisa, sijikugua najua ni nini ananiambia. Akaniambia hii gari nataka tuende pale tuiwekelee mikono, tutoe mapepo, na hii kitu ninaambiwa ninunue na hii kitu naambiwa ninunue sitanunua. Kwa sababu hata yeye sasa ni mchungaji lakini anakaa makanika juu ya vile ile gari imemsumbua. Mimi nikamwambia gari haisikii maombi, gari inasikia kuwekwa chuma ingine. Sitaki kutatisa imani yako mtumishi wa Mungu, wewe enda uwekelee mkono. Mimi nikakaa mbali, na nikwambie kwa hasira akaenda pale lagozago dazini gadora. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba na akaambia hawa, wewe fanya hivi, chukua ufunguo, enda test hiyo gari, kuja tuweke hiyo gari kwa mashini. Nikwambie ilipoenda na ikakuja ikawekwa kwa mashini. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Gari akaambiwa iko sawa. Ayeye, nikasema si afadhali ningejiunga, ningemwambia imani ni yangu. Imefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ushuhuda ambao ninasema leo, hiyo gari amekaa nayo ameuza kabla hajabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna imani ambayo Mungu anawaachilia tukiwa katika situation fulani, na inaweza kutusaidia na kubadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. So ninaomba tuombe hiyo kipawa cha imani. Tukitoka hapa, mambo ambayo yamesimama mbele zetu kama majitu, tunayaambia yatupatie barabara tupite katika jina la Yesu. Kwa sababu Roho wa Mungu akishuka, Na tuwe na hiyo roho ya imani, mambo yatafanyika yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unasimama na imani, unanenea hali zinayeyuka. Unaomba kipawa cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Gift of faith. Ya kwamba hata wengine wakisema, si unaona mimi nilimwambia haisikii, lakini yeye anasema inawezekana. Imani yake hataki kusikia kutowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tu kuinuke watu watakao kuwa na majitu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Waanze kubadilisha mambo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunapungukiwa na imani mpaka ile mambo ambayo ni madogo yanatushinda. Tuweze mambo yote kwa sababu kuna hizo vipawa Mungu amewachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tutakapokuwa tunaomba uambie Mungu uachilie imani inayoondoa milima. Si unajua Bwana Yesu asifiwe. Milima sio rahisi kuiondoa. Bwana asifiwe. So na nafikia Yesu alikuwa anasema ya kwamba ni mambo ambayo inaonekana haiwezekani. Ambia Mungu ahudumie, akuhudumie ili ukitoka hapa kuwe na kitu kitasaliwa kwenyu kule kwa sababu ya kile Mungu alifanya hapa. Tuwe na nini? Tuombe ya kwamba Mungu atawachilia kipawa cha imani katika jina la Yesu. Kipawa kingine pale tunakiona ni kipawa cha uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipawa cha uponyaji. Na kuna kitu Yesu alisema katika Yohana 14 mlango wa 12. Biblia inasema, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo mimi, yeye naye atasifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoendelea kutamani na kuomba Mungu awachilie vipawa za Roho Mtakatifu katika maisha yetu, Yesu mwenyewe anasema ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, amini amini nawaambieni, yeyote aniaminie. So sio kumaanisha mchungaji, sio kumaanisha mzee wa kanisa. Mambo yale Yesu alifanya hapa akiwa duniani, Biblia inasema tukimwamini yeye tutafanya zaidi. So kama Yesu alilisha wanaume 5,000, tunatarajia katika mikutano yetu yenye tutafanya duniani kuwe na mtu ambaye atafanya muujiza wa kulisha wanaume 10,000 bila kuhesabu wamama na watoto, kwa sababu Yesu si alifanya hivyo katika mkutano wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kama aliponya viwete, kuinuke watu ambao wataamusha viwete, kwa sababu ni karama Mungu amewachilia katikati ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akasema kipawa cha uponyaji. Na ndiposa Yesu mahali popote alienda alikuwa anaponya. So sio kipawa ambacho ni kigeni, ni kipawa ambacho Mungu tunahitajika twende kwake na tumtafute sana, naye awachilie kwetu. Posa tumekuja hapa ili Mungu awachilie hiyo neema, tukiombea wagonjwa wanapona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakija na maudhaifu katika miili yao, Mungu anawaponya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pia hiyo ni kipawa ambacho tunahitaji katika nyumba ya Bwana. Ndiposa unaona hata wale ambao tunaangalia watu kama akina Bill Graham. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama akina Bonnke. Bwana Yesu asifiwe. Hata juzi tumekuwa kwa mkutano mwingine, tunaona mambo makubwa yakifanyika kwa sababu Mungu ana moyo na ana upendo wa kuachilia hizo vipawa. Lakini ni nani watakaokabidhiwa? Ni mimi na wewe. Kile tunahitajika ni kujiachilia kwa Bwana na kuamini. Tutakapokuwa tunatoka hapa, vipawa zitakuwa zimewachiliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa kingine ni kipawa cha kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa cha kufanya miujiza. So kwa maisha yetu kama tumeokoka, tunahitajika tutembee pia kwa miujiza, kwa sababu tumeona Yesu mwenyewe alifanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua alifanya miujiza kwa harusi ile ya Kana ya Galili. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya miujiza kwa sababu kufufua si ni miujiza. Bwana Yesu asifiwe. So na Yesu mwenyewe alisema tukimwamini yeye mambo yale alifanya tutafanya.
Si kunahitajika katikati yetu kuwa na watu watatoka hapa waende wafufue wafu? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nimekutana na mtu kama huyu, ananiambia ati kuna mtoto mahali alikuwa amekufa. Ananiambia, mtu wa Mungu, tunasoma Biblia kabisa, tunasoma Biblia, mtu wa Mungu, huyu anaweza, tunaweza fufua huyu mtoto. Na sijui kwa nini wananipelekaga kwa hiyo maeneo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kwa nini wananipeleka kwa hiyo eneo. Enyewe nikamwambia, si unajua nilijipea shughuli hivi hivi, nikaona sasa huyu anataka kunitatiza. Lakini sasa hata na mimi kongamano hii ninatoka nikiwa sasa nimepokea vipawa. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba miujiza itafanyika katika huduma tukija katika mikutano hii. Bwana Yesu asifiwe. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, miujiza inayoonekana. Sio kama hiyo tulikuwa tumeambiwa na Mbogwa ule alikuwa tena meno 32 anatufanisha concert. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuja, kumbe mtu ni pesa anataka, anasanya pesa, nashuka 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 nashuka, anarudi anaingia gari, anawacha viwete, anawacha watu ambao hata hawajawahi ona jua, wanakuaga tu nyumbani tangu kuzaliwa, na alikuwa amesema atawaamusha wote, na alikuwa amezunguka makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tunaomba Mungu atuhurumie. Hata vile mnaona TV watu wanaambua tuma hii fimbo ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Fimbo sijui ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yamekuja hata na mimi sijaweza niyaelewe. Yanakuja yana ondoa watu katika mapenzi ya Mungu. Na kile watu wanaenda huko kutafuta ni miujiza. Hata mimi kuna mtu amenipata akaniambia sasa kuna tumesumbuka sana, Mungu atakufanya miujiza. Kuna mtu kwa hii nyumba unaona hizi, na akaniendesha kwa nyumba yake, akaniambia hizi vitu zote unaona, nilienda tu huko kwa hiyo kanyumba hivi, huyo mtu tu akaniwekelea mikono, mambo ikabadilika. Na mimi nikaangalia hiyo nyumba nikaona imejaa TV, viti, na ni mtu alikuwa chini chini hivi. Na mimi nikasikia kama miguu inataka kuenda, lakini ninarudi reverse bado. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwishowe, kwa sababu sio vitu vinavyotokana na Mungu, mpaka leo wamefanywa bure na shetani. Bwana Yesu asifiwe. So tutamani Mungu wetu wa mbinguni, tuamini Mungu wetu wa mbinguni ana uwezo wa kuachilia vipawa za kutusaidia, na hata kama ni shida, afadhali tukufe tukiwa ndani ya Kristo na ndani ya Mungu na katika njia ile ambayo inastahili, kuliko kwenda katika michanganyiko tukitafuta miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni mtu wa heshima, anaenda abua atoe nguo asaidike. So ndiposa tunataomba Mungu awachilie hizo karama katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wamepotea Mungu apate kuwarejesha katika njia iliyo yake, kwa sababu vipawa hizi na karama hizi Mungu amekubali kusiachilia kwetu, sisaidie kanisa lake katika jina la Yesu. Pia kuna kile cha unabii kwa kasi. Hata mimi nimeona hiki kipawa ni kizuri kikuwa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali wachungaji walikuwa wameitwa, kulikuwa na mkutano, nabii wakakosana na mchungaji, na ni nabii. Sasa naye mchungaji amepanga mkutano, ameita watu, mkutano imejaa. Sasa nabii ni kama kuna kitu hawakuelewana. Ndiposa wafasia umesema tusipige simu kutafuta unabii. Ati Mungu anasema nini? Na umesema vizuri. Na wale hawakuwa wamefika, wafasia ametuambia hapa tusipige simu kutafuta nini? Unabii utatupata. So huyo ni kama sasa huyo alikuwa ni nabii wake. Lakini sasa siku hiyo alimletea matabu. Kwa sababu wakati ibada inaendelea, si unajua sasa mtumishi anasemaga tusikie vile Bwana ananena. So hata siku hiyo ni Bwana atafanya nini? Atanena. Alipokuwa ananena akaambia muhuji manua manua wala ni araugo tige manua. Ate Mungu anasema mtumishi wache mdomo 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 mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Alitatisa mkutano mzima, watu wa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baadaye sasa mchungaji anajaribu kuelezea watu tulikosana na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Tusijitafutie nabii, wacha unabii wa kweli utoke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukitafuta unabii tutapewa unabii ya vile tunataka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nabii anaweza kunena neno, Bwana Yesu asifiwe, likitokana na Mungu litakuwa la faida kwetu. Lakini akinena neno kulingana na vile wewe unataka, atakuongoza kwa njia isiyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. So kama kuna yeyote nabii ambaye umejiwekea wa kukutabiria, ni vizuri, Bwana Yesu asifiwe, wa kumpigia simu kama vile tumeambiwa. Ni vizuri pia tuelewe, tuwe na hekima. Na pia hizo vipawa ni nzuri kwa sababu pia zinatusaidia kuelewa ni nini Mungu anataka tukaweze kujua na nini wapi ambapo Mungu anataka tukaweze kuelekea. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni discerning of spirit, kufafanua kama vile Biblia inasema wakati Paulo alikuwa anahubiri, kama yule ambaye walikuja wakaanza kumwambia, wewe tunajua msichana huyo, wewe tunajua umetoka kwa Mungu aliye juu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:17. Bwana Yesu asifiwe. So discerning of spirit pia hiyo ni kipawa ambacho tunapewa na Mungu kitusaidie kujua hiyo roho inaongea inatoka kwa mtu ama inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hebu tusome katika Act 16:17. Matendo ya Mitume. Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. So huyu ni mtu ambaye alikuwa amejulikana kwa sababu alikuwa ameleta faida ya hiyo kasi mbaya. Biblia inaendelea kusema ya kwamba akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Si unaona huyu kijakazi si ananena maneno mazuri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama ananena maneno mazuri, tuende tusikie. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyo. Akamtoka saa ile ile. Kwa sababu huyo kijakazi Paulo alielewa, hata kama anaambiwa yeye ni wa Mungu mkubwa, hiyo roho haitokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akageuka na akakemea huyo pepo. So hicho ni kipawa ambacho Paul tunaona alikuwa nacho, kwa sababu mwingine angefurahia, angesema ni kweli hicho kipawa, ni kweli sisi ni wa Mungu ambaye tumetoka kweli, tumetumwa na Mungu. Lakini Paulo alielewa ya kwamba hiyo sio roho ya Mungu. So kipawa hicho kikishuka katikati yetu, Yesu asifiwe, hata tuwapewe unabii hapa, yule na hiyo discerning spirit anaweza kuelewa ile inatoka kwa Mungu na ile bado haijatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kile ninaendelea kusema, tutamani vipawa za Roho Mtakatifu, ni za faida sana kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna kipawa kingine ambacho ni cha kunena na lugha, na nimewaeleza ya kwamba hiki kipawa Mungu tu alichagua kwa mapenzi yake anipatie baada ya miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana sitaki kuongea uongo, lakini niseme ukweli ya kwamba mimi hicho kipawa nimeomba miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninashindwa, kwani Mungu amesahau na mimi? Na huwa ninashuhudia hivyo. Niliombewa na hata sasa sikuelewa kwa nini Mungu alichukua muda mrefu, kwa sababu nimeona watu wanaokoka wanajazwa na Roho Mtakatifu. Hata na mimi mwenyewe nimekuwa nikifundisha watu kuhusu Roho Mtakatifu na ninaona Mungu akifanya katika maisha yao, lakini mimi mwenyewe sikuwa nimejazwa na kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Pastor Jao anaweza kujua ya kwamba ni mmoja aliyekuwa ananishuhudia na kuniambia vile Mungu alimjaza na lugha akiwa kwa barabara, na ananitia moyo katika ushirika, lakini mimi haikuja haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu nimekuja kuelewa ya kwamba kipawa hiki kinapoachiliwa na Mungu na kinakuja katika maisha yetu ni cha faida sana, kwa sababu leo kwa kunyenyekea sana na kwa neema ya Mungu ninaweza omba na lugha Na wakati mwingine ninaelewa vile ninaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine naweza ombea mtu na lugha na ninaelewa shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kumbe kuna vipawa ambavyo vimefichika, na tukisielewa na tuombe Mungu aendelee kusiachilia kwetu, zitabadilisha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. So tutamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama vile tumeambiwa ya kwamba tukinena na lugha tunanena mambo yasiyoeleweka. Bwana Yesu asifiwe, na kusikiwa na wanadamu, lakini Mungu mwenyewe tunaongea siri. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika kule Mungu anataka kutufike, na tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Na hicho kipawa kikichochewa kina urahisi wa kufuruta vipawa zingine ambazo Bwana siachilia katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho ni kutafsiri lugha ambayo tunaiona pia pale katika hiyo karama, kutafsiri lugha. Na vipawa tumeziona hata kanisani, mmoja anaongea na lugha na mwingine anatafsiri. So tukifahamu maneno ya vipawa za Roho Mtakatifu na tuombe Mungu akubali kusiachilia, kanisa litapona. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa za Roho Mtakatifu zikiachiliwa kanisani, mang'ang'ano mengi yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tusitafute mataito, na huwa ninapenda kusema hivyo, tusitafute mataito sana, kwa sababu ninaona hata vijana wengine, mtu ameanza kuhubiri jana, yeye ni ya kibishop. Ni vizuri tu, mimi sijaelewa hiyo vile inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusidishae sana kutafuta majina. Majina itakuja kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutatafute karama, tutafute nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu na karama zikiachiliwa kwetu, Bwana Yesu asifiwe, maisha ya huduma itabadilika. Huduma yako itabadilika katika jina la Yesu. Kuna vipawa zingi nyingi ambazo tumeongea. Ambia Bwana akubali kuachilia kipawa cha hekima katika jina la Yesu. Ambia Bwana akubali kuachilia kipawa cha word of knowledge katika jina la Yesu. Mimi ninaomba ya kwamba Bwana unisaidie na utusaidie kama kanisa lako. Naomba ya kwamba tuwe ni muda wa kuomba katika jina la Yesu. Ambia Bwana akubali kuachilia vipawa zitakazotusaidia katika jina la Yesu. Kuna wale tunatamani kipawa cha imani ambayo huondoa milima, imani ambayo itayeyusha kila mlima katika maisha yako, imani ambayo itayeyusha kila milima ambayo imekuwa ikisuilia watu wa Mungu kuendelea katika jina la Yesu. Tunaomba imani itakayotusaidia kubadilisha huduma hii katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba imani itakayotusaidia, oh Bwana, kufanya mambo makubwa katika kisasi chetu katika jina la Yesu Kristo. Tunamwamini Mungu ya kwamba Bwana utakubali kuachilia neema, utakubali kuachilia mbingu ili vipawa ambazo Bwana umenena katika neno lako ambalo ulisema tusitamani zikaweze kushuka katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tumechoka na mikutano ya kawaida, na ndiposa tunaomba kama Paulo na kusema tunaomba nguvu Bwana, tunataka kukujua na kujua nguvu zilizomfufua Yesu katika Bwana mauti yake katika jina la Yesu. Tunaomba mkutano huu katika jina la Yesu ukawaachilie neema katika jina la Yesu. Kuna watu wamekwama, kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wameishiwa na nguvu, lakini ninaomba karama ya Roho Mtakatifu itashuka katika maisha yao, iwasaidie kuendeleza huduma yao, iwasaidie kuendeleza kile ambacho ulipanda katika maisha yao katika jina la Yesu, ya kwamba atakubali kufichua mapenzi yake kwetu katika jina la Yesu. Watu wamelia wakiwa kanisani, watu wameishiwa nguvu wakiwa katika nyumba ya Bwana, mambo makubwa yanafanyika katika jina la Yesu. Ninamwaminia Mungu ya kwamba Bwana utawachilia miujiza, utawachilia vipawa vya miujiza, utawachilia Uponyaji, utawaachilia vipawa vya hekima, utawaachilia vipawa Mungu wa Israeli. Regozadora mantaria gozadiri magoze. Tuombe katika jina la Yesu. Rekozadora mantarido. Tulisema ya kwamba ni mkutano wa Roho Mtakatifu. Kama unaweza kuomba kwa lugha, unaweza kumwambia Bwana achukue ushukani katika jina la Yesu. Kuwe na watu ambao watasema nimeona Mungu. Kuwe na watu ambao watasarisha makusudio ya Mungu katika kisasi hiki katika jina la Yesu. Kuwe na watu ambao watatembea na nguvu za Bwana katika huduma zao na katika utumishi wao katika jina la Yesu. Katika huduma hii kuwe na watu ambao watasema ya kwamba Mungu alininenea katika jina la Yesu. Regozadora mantarido gazaridi magoze kozadora mantarido gazadira magoza komazarida magoza. Ombea maisha yako, ambia Bwana akutumie kulingana na mapenzi yake. Ambia Bwana awachilie kipawa kitakacho kusaidia katika jina la Yesu. Najua ya kwamba umeomba, lakini ninaamini pamoja na wewe katika jina la Yesu utafanya mambo kwa utukufu wa Bwana. Regozadora mantarido gazaridi magoze kozadari na magoze. Tunaomba ya kwamba Bwana kozadarina magoze tarido gazona kosatarido gaziri magoze kozatoa mana kozeri magoza tomarida gozataria korazidi gazona kozadora kozadiri magoza kozeteria lobazika toparade kosatora magoza korazidi gazona rekosatora. Tunaomba ya kwamba Bwana rekosatora munazika rekosatora budaziro kozai gozane korazidi gazona komazagu zotaroda mazera rekoseteria robane komazagu toparida, ya kwamba Bwana utawachilia neema ya mabadiliko, utawachilia neema ya uponyaji, utawachilia Bwana nguvu zako katika huo mkutano katika jina la Yesu. Kama tumeingia hapa, maisha yetu yabadilike. Kama kuna mtu ameingia, kama ni mgonjwa, tunatangaza uponyaji. Kama kuna mtu ameingia hapa, kama moyo wake umeinama, atainuliwa katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ameingia, kama Bwana amekosa njia ya maisha, ataipata Bwana, maana mahali Roho wako Mtakatifu hapo, watu wanafunguliwa kutokana na kila utumwa, watu wanawekwa huru, watu wanabadilishwa, watu wanapokea nguvu. Regozadora mantora kozatora gazida koramazika toparade kosatora bodaziri gazona komazago rebosatarido komazagura mantaria kozede gazona. Maisha yetu rekozatora badira, lazima tuingie mahali Mungu alikusudia katika jina la Yesu. Tunaomba kama Habakuku vile aliomba na kusema, Bwana Bwana, hata katika kizazi chetu akasema ya kwamba tulisikia mambo yale ulifanya, hata na sisi Bwana ukapate kutukumbuka. Nasi tunaomba ombi la Habakuku na kusema, tumesikia mambo mengi umefanya na mababu zetu, tumesikia mambo mengi umefanya hata na wazazi wetu wa imani, hata na sisi katika kizazi chetu Baba tunaomba ukapate kujifunua. Regozadora mantarido gazadira magoza reko maziri magaze reko satarido maloka. Tunaomba siku ya leo, kwa sababu kwa Roho wako tutashinda, kwa Roho wako Bwana tutaingia mahali ambapo ulitaka tukapate kuingia. Aliposa ukamwambia Zerubabeli ya kwamba Bwana, sio kwa nguvu na kwa uwezo, lakini ni kwa Roho wako. Nami ninaamini siku ya leo kama vile ulimwambia Zerubabeli, hata na sisi tunaamini ya kwamba Bwana, sio kwa nguvu kwa uwezo, lakini kwa Roho wako. Oh Bwana, mambo makubwa yatafanyika katika maisha yetu, mambo makubwa yatafanyika katika jamii zetu, mambo makubwa yatafanyika katika huduma hii katika jina la Yesu. Sio kwa nguvu ya silaha, sio kwa nguvu ya hekima, sio kwa nguvu ya kisomo, lakini kwa sababu ya msaada wako sisi Bwana tutashinda, sisi tutakutana na wewe, sisi tutakuona Bwana.
Zadora magoze taroda gazida, sio kwa sababu ya nguvu zetu, lakini kwa msaada wa Roho wa Bwana sisi tutamiliki. Kwa msaada wa Roho wa Bwana tutafika mahali ambapo Mungu alikusudia tukapate kufika, na chochote Bwana aliachilia kwetu tangia hata kabla kusaliwa, Bwana tunaomba ukiinue tena katika jina la Yesu. Tunaweza kuwa hapa Bwana, lakini Jehova Mungu wetu, yawezekana tulijinajiuze tukapoteza kile ulikusudia na maisha yetu. Nami ninaomba siku ya leo uturehemu Bwana na kuturejesha mahali tunahitajika kuwa katika jina la Yesu, na kuturejesha mahali ambapo tunahitajika kuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya kwamba Baba, sio kwa sababu ya nguvu na uwezo, lakini kwa uwezo wako mambo yatafanyika, kwa uwezo wako mambo yatafanyika katika jina la Yesu. Tunakataa kurudi nyuma na tunaomba neema ya kuendelea. Tunakataa kufinyiliwa na muovu, tunaomba nguvu ya kwenda katika kiwango kingine katika jina la Yesu. Unapowachilia vipawa za Roho Mtakatifu, lazima maisha yetu yabadilike, lazima maisha yetu yabadilike. Ulipokutana na Paulo alipoombewa na Anania, Biblia inasema ya kwamba kuanzia pale akaanza kuhubiri Injili. Nasi tunaomba siku ya leo, nguvu zako zinapotuka juu yetu, tutahubiri Injili katika jina la Yesu. Tutabadilisha Bwana dunia katika jina la Yesu, maana neno lako linasema hata yule Peter wakati alijazwa na Roho Mtakatifu, yule aliyekuwa amekukana alisimama katika umati mkubwa akahubiri Injili katika jina la Yesu, kwa sababu uliweka nguvu isiyo ya kawaida katika maisha yake, katika maisha yake akahubiri Injili. Hakuogopa kufungwa, hakuogopa hata zile zilikuwa zimetolewa katika serikali ya Waroma, lakini ulimpatia neema akatangaza Injili. Regoza dora magoza torade. Tunaomba hata na sisi Bwana utatusaidia katika jina la Yesu. Kwa nguvu zako maisha yetu yabadilike, kwa nguvu zako huduma ibadilike, kwa nguvu zako tunaponena watu wapone, tunaponena watu waokoke, tunaponena neno lako liwe na nguvu ya kubadilisha, liwe na nguvu ya kuweka uhai. Regoza dora magoza rekosatiri magoza remazora baradina gozataria rekomazaga rekomazili magoza rekomazala kobazini gazona. Tunaendelea kumwaminia Bwana. Usinyamaze katika jina la Yesu, usinyamaze katika jina la Yesu. Mwamini Mungu, mwamini Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ni kweli siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya Bwana. Tuliwacha mambo mengi sana tukakuja hapa. Mimi sitaki ukutane na mtu mwingine, kutana na Mungu katika jina la Yesu. Kutana na Bwana katika jina la Yesu. Kutana na maisha yako, akubadilishe, akufanye kile ulikusudia. Redomaziri gazona kozadora manzaga zopataria. Tunakuamini Mungu, tunakuamini siku ya leo. Najua una nguvu, maana ulipowachilia Roho Mtakatifu hata kwa Paulo alifanya mambo makubwa. Alikuwa sio mtu wa kawaida tena, mtu aliyeachilia figo, mtu aliye Bwana tesa wa Kristo, akafanyika mtu mzuri kwa sababu ulimbadilisha kwa Roho wako Mtakatifu. Maana neno lako linasema alipoombewa akaanza kuhubiri kule Damaska. Hata na sisi tunaamini Roho Mtakatifu na vipawa vyake vitatusaidia kuleta mabadiliko, zitatusaidia oh labeze katora, itatusaidia Mungu kuingisha watu mahali ambapo walihitaji kuingia, kuingisha watu mahali walihitajika waingie katika jina la Yesu. Regoza tora magoza rego baradiga toparade remazere gadora magoza koza dora zoga mandari ya loba zako toparade. Thank you. Baba, tunakushukuru na tunasema ni asante. Nakushukuru kwa sababu ni wewe huwa unawaachilia vipawa vya Roho wako Mtakatifu ili watu wako wasaidike. Nami ninaomba siku ya leo utazidi kuachilia vipawa hizo ili situsaidie katika maisha yetu na katika huduma. Twakushukuru Bwana Maana wewe unastahili, na ni wewe ulisema ya kwamba hautatuacha hivyo kama mayatima, utatuma Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu. Huyo msaidizi tunaendelea kuomba azidi kufanya kazi katika maisha yetu. Maono tuliyo nayo, tusiposaidiwa na Roho wako Mtakatifu hatutaweza, na ndiposa tunaomba neema na kibali, na ni kwa jina la Kristo Yesu tunaomba tukiamini. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.